Juzi wakati anakutana na waandishi wa habari siku 100 za uongozi wake, akaongea mambo mawili makubwa ambayo na nina imani yamewakwaza Watanzania wote wenye akili timamu wanaotamani utengamano wa taifa hili. Mama anasema kwamba mikutano na haki ya vyama vya siasa kufanya mikutano isubiri, asimamishe uchumi wa nchi. Mama anasema malalamiko ama madai ya katiba mpya nayo yasubiri, eti aweze kusimamisha uchumi wa nchi. Tunamwambia mama, huo uchumi unaosimamisha ulibomolewa na nani? Ulibomolewa na nani wa chama gani? Na ulibomolewa na nani wakati gani? Wakati mtangulizi wako uliyekuwa msaidizi wake mkuu akituaminisha kwamba uchumi wa nchi yetu unapaa na kutupa taarifa mbalimbali za uongo na za kufikirika ili kuweza kuipamba serikali yao. Tunamwambia mama, kwenye hili hapana. Kwenye hili nini? Sijasikia. Kwenye hili nini? Hatutasubiri. Mama, uwe tayari ili tuzungumze maisha yetu. Katiba ni maisha yetu. Na ndugu zangu wanakongamano, hoja ya katiba sio hoja mgeni katika nchi yetu. Kati ya mwaka 2015 kurudi nyuma mpaka 2011, hiyo miaka ya pili ya awamu ya pili ya Rais Kikwete, tulikuwa na mchakato wa katiba. Na hilo kilio cha katiba kilikuwa ni kilio cha muda mrefu sana kwenye nchi yetu. Hatimaye Rais Kikwete wakati ule akaona kuna umuhimu wa kwenda kwenye mchakato wa katiba. Tukatunga sheria mbalimbali kuhusiana na katiba na tukaunda bunge la katiba. Bahati mbaya sana, bunge lile la katiba lilirundikwa wabunge wa chama kimoja cha Mapinduzi. Kwa hiyo wakawa na uhuru wao wenyewe kufanya maamuzi wanayotaka wao wenyewe. Sisi upande wa pili, vyama vya upinzani na wadau wengine wasio kwenye vyama vya siasa, tulitamani tuitengeneze katiba ambayo ni shirikishi, katiba ambayo inaangalia maslahi ya nchi yetu kwa miaka 100 ijayo na sio interest za makundi yetu ya kisiasa. Hatukutamani sheria ya katiba inayoilinda Chadema au chama chochote kingine cha siasa. Tulitamani tutengeneze katiba ya wananchi ambayo inaangalia maslahi ya makundi yote ya nchi yetu. Mheshimiwa Warioba na tume yake walikusanya maoni ya wananchi kwa mara ya kwanza baada ya uhuru. Maoni yakakusanywa kwa makundi mbalimbali nchi nzima. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Warioba alionyesha kwamba yeye ni mwananchi, ni statesman, ni kiongozi kuliko chama. Kwa hiyo akatengeneza yeye na kamati yake wakatengeneza rasimu ya katiba ya Warioba ambayo ililetwa katika bunge maalum la katiba. Sasa kule kwenye bunge la katiba, kwa bahati mbaya, kwa sababu bunge lile lilikuwa lina wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na wajumbe wote wa Baraza la Wawakilishi kutoka Zanzibar, wakaanza kuangalia maslahi ya chama chao kuliko maslahi ya taifa. Sasa niteme mambo mawili matatu tu ambayo yalikuwa ya msingi sana kwenye mapendekezo ya Warioba ambayo pengine yaliwatisha Chama cha Mapinduzi wakakataa, na ndio ulikuwa mwanzo wa mpasuko wa bunge la katiba. Sisi kundi ambalo tuliamini tulikuwa tunapigania katiba ya wananchi, ambayo tulikuja kujulikana kama kundi la Ukawa, yani Umoja wa Katiba ya Wananchi, Tukajitoa kwenye lile bunge, tukasema hatuwezi kuona bunge maalum la katiba linapitisha katiba ambayo inaangalia maslahi ya chama badala maslahi ya taifa. Yako mambo ya msingi ambayo mzee Warioba alipendekeza, ambayo sio Warioba, ni wananchi waliokuwa wengi walitoa mawazo hayo na mapendekezo hayo. Na katiba, ndugu zangu wana kongamano, ni mali ya wananchi na sio mali ya viongozi. Miongoni mwa mambo ya msingi ambayo tume ya Warioba ilisimamia na wananchi walitamani yawepo ni kupunguza madaraka ya rais. Hilo sisi kama kundi mojawapo ya wadau wa taifa letu bado tunalikubali na tunakubaliana na mapendekezo ya tume ya Warioba. Kulikuwa kuna mapendekezo ya namna ya kuwawajibisha wabunge ambao hawawajibiki kwenye majimbo yao baada ya kuchaguliwa kuwa wabunge. Haya yalikuwa ni mapendekezo ya wananchi. Wale wabunge wengi wa upande ule wakaona pengine kwao ni doa, wakaamua kulikataa. Tume ya Warioba ilipendekeza kuwepo wa serikali tatu: serikali ya Tanganyika, serikali ya Zanzibar na serikali ya shirikisho, yani ya muungano. Zanzibar wawe na serikali yao kamili, Tanganyika tuwe na serikali yetu kamili, na tuwe na serikali ndogo itakayodili na mambo ya muungano. Hili jambo lilikuwa ndio muafaka uliotokea kuanzia Zanzibar mpaka Tanganyika. CCM kwa sababu wanataka muungano ambao hauna ridhaa ya wananchi, wakakataa pendekezo hili. Warioba na timu yake walipendekeza tupunguze ukubwa wa serikali. Tupunguze ukubwa wa serikali kuu, tupeleke zaidi madaraka kwa halmashauri zetu za wilaya. Wenzetu wa Chama cha Mapinduzi hawakutaka. Warioba alipendekeza tusiwe na wabunge zaidi ya 100 kwenye bunge la Jamhuri ya Muungano. Sasa hivi tuna wabunge zaidi ya 390. Serikali ya Chama cha Mapinduzi haikuwa tayari kupunguza ukubwa wa bunge. Warioba alipendekeza tuwe na tume huru ya uchaguzi, ili tume ya uchaguzi isiwe inawajibika kwa rais wa nchi, na tume ya uchaguzi ipatikane kwenye njia za uhuru na isiendeshwe na wizara yoyote ya serikali. Wenzetu kwa kuogopa kupoteza uchaguzi wakakataa, wakatamani tubaki na tume ya uchaguzi kama ilivyokuwa. Warioba alipendekeza tuwe na mgombea huru, kwamba isiwe ni lazima kwa kila Mtanzania kuwa mjumbe wa chama fulani cha siasa ili kuweza kupata nafasi ya uongozi, kwamba hata kama wewe hutaki kuwa Chadema, hutaki kuwa CCM, hutaki kuwa CUF ama chama chochote, basi uweze kusimama kama mgombea binafsi, maadamu wananchi wakikuunga mkono, basi uweze kuwa kiongozi.